Dakta mtazamaji, ni Jumamosi nyingine, karibu kwenye kipindi Kimasomaso, pahali ambapo tunakutana kama jamii na kujadili masuala ambayo yanatuathiri sote kama tulivyo. Mchakato wa kufanya harambee kwa ajili ya kusaidiana ulipigwa marufuku kabla ya mwaka 2010, lakini hata hivyo, kutokana na teknolojia kupanda kuchipuka kila siku, sasa hivi watu wanatumia kitu kinachoitwa paybill kuweza kusaidiana. Kuna harambee na kuna msaada, sijui tofauti iko wapi. Lakini je, wakati tunaposaidiana, iwe ni mchango wa harusi, iwe ni mchango wa kupeleka mtoto shule ama kumpeleka mwingine hospitalini, ni nani huweka hisabati na kufuatilia hesabu ya pesa haswa zilizokusanywa? Hii leo ningependa tuweze kujadili hatma ya misaada. Hatma ya misaada, unapomsaidia mtu, unapochanga, wewe ndio mweka hazina, huwa hatma ya pesa zile ziko wapi? Karibu kwenye Kimasomaso kwa mara nyingine siku ya leo. Jina langu ni Lofty Matambo, tutakuwa tunajadili hayo. Kumbuka pia mwisho nitakuvunja mbavu na kimbwanga, lakini kabla hapo pata vidokezo.
Katika kisa changu tunazungumza na Vincent Omondi almaarufu Don, kijana wa mitaani aliyeokota shilingi 200,000 pesa taslim zilipokuwa zikipelekwa benki na akazirejesha kwa mwenyewe miezi 5 iliyopita. Maisha yake yamebadilika.
Sisi hurukia kuangalia kwamba huyu mtu alijaribu mwenyewe, hatuangalii ni kitu gani kilichomfanya huyu mtu, maanake watu wako na hali tofauti tofauti katika jamii na wanapata support tofauti tofauti.
Kwenye mada kuu leo tunajadili hatma ya misaada.
Na katika kimbwanga cha wiki utajua hakuna dawa bora kama kichekesho. Naam, kwanza kabisa naona tuweze kuwafahamu wageni wetu. Kule nyuma kabisa wale ni washiriki wangu ambao wametoka maeneo mbalimbali. Karibuni sana kwenye Kimasomaso kwa mara nyingine. Aha, asante sana. Alafu vile vile jopo langu hapa mwisho kabisa kule niko na Dan Mgera ambaye ni mshauri nasaha na mlumbi wa chuo cha Ulumbi hapa Nairobi, the African Center for Public Speaking. Alafu karibu naye pale katikati amejiteboresha kwenye kile kiti ni Kadzo Ndundi ambaye ni mshauri wa ndoa. Karibu sana Kadzo. Alafu karibu nami hapa ni Vincent Don Omondi. Don ni jina la utani ambao amepatiwa na rafiki zake. Huyu ni mwenye kisa ambaye yuko hapa kushiriki nasi katika muda usio mrefu, utakuwa unajua kisa chake. Katika muktadha huo, Vincent Omondi miezi 5 iliyopita taarifa zake zilikuwa hewani baada ya kuokota shilingi 200,000 na akaziregesha kwa mwenyewe. Kunradhi. Kumbuka wakati huo alikuwa kijana anayerandaranda mitaani. Hii ni baada ya kupata kiwewe, baada ya kupoteza kazi. Vincent amefanya shahada ya biashara na teknolojia, ukipenda BBIT, kutoka chuo kikuu cha St Paul, lakini baada ya kupoteza kazi alifikwa na yaliyomfika, akatumia mihadarati na kuwa kijana wa mitaani. Alifanyiwa mchango na kusaidiwa, akapelekwa katika kituo cha kurekebisha tabia, lakini kwa sasa hivi ametoka. Anasema aliona machache kutoka kwa zile pesa zilizokusanywa, isipokuwa msamaria mwema mmoja aliyemsaidia kumbadilisha tabia. Kwa nini? Pata kisa chake. Jumatatu wiki hii ulimwengu wa Kenya ulizipokea habari hizi kuonyesha kuwa wema bado ungalipo duniani. Kijana wa mitaani Don kuokota kitita cha shilingi 200,000 kisha kumregeshea mwenyewe. Wengi wakaiona hii kama bahati iliyopotezwa, wengine wakamuita mjinga. Ndo huyu hapa mwokotaji Vincent Don Omondi.
Alimaka akashtuka akaniuliza, we ni street, yani unakaa kwa street na unanirudishia pesa? Nikamwambia kusema ukweli, niliona hii pesa nikaa unataka kwenda kulipa school fees ama pengine mtu ni mgonjwa mahali, na hii pesa ni mingi sana. Kwa wakati huo sikuwa najua ni 200,000 kwa sababu zilikuwa bundle mbili zimefungwa na rubber band.
Zilikuwa pesa za kampuni moja zikipelekwa benki na mfanyikazi ambao wote waliomba kutotajwa kwa sababu za usalama. Picha hizi zilizonaswa na walinzi wa benki ya Stanbic barabara ya Kenyatta zikatamba mitandaoni. Vincent mwenye umri wa miaka 28 sasa alisomea shule ya msingi ya Kifaru Umoja hapa Nairobi, kisha shule ya sekondari Chianda Bondo na baadaye akajiunga na chuo kikuu cha St Paul Limuru.
Nilisomea Business Information Technology, BBIT kwa ufupi, na intention yangu ya kusoma IT ni kwa sababu napenda kompyuta sana. Baada ya hapo nikakuwa attached na Kenya Airways, of which niliperform vizuri, and then nikakuja nikaandikwa kazi na Nakumatt, lakini kazi ilikuja ikaisha baada ya miaka 2.
Ni kutokana na kupoteza kazi huku akaamua kuishi na dada yake kwa muda kidogo akiwa na mpenziwe, lakini ugumu wa maisha ukampa Vincent mgandamizo wa akili, yani depression. Akaamua kuingia mitaani. Msichana wake waliye naye hadi sasa akaamua kumganda.
In that event ile kukaa na watu pia pressure tu, unaambiwa jaribu kichuri.
Kichuri ndo.
Kichuri ni heroin. Unaambiwa jaribu kidogo itakusaidia, utasikia njaa. Na ni ukweli, ukivuta hausikii njaa.
I would tell him, you need to go to rehab. It doesn't matter where the funds come from. We're just going to have to take you to rehab. But that's his choice.
Mimi sijaisikia story yake ameiba hata mkate ama sweta high school. So hii kitu ni kama amegrow nayo hata vile ako in the street. Hata vile nilikuwa nakutana na yeye, bado ningempatianga simu yangu aongee na watu azurure hivi, lakini haizi potea.
Bayana ya msemo wa wema hulipa wema iko dhahiri katika kisa chake Vincent ambacho kimewacha wengi vinywa wazi hadi sasa. Kwa bahati, rafikize waliosoma pamoja walimtafuta. Tayari Vincent ameanza kupokea ushauri nasaha katika hospitali moja mjini Ngara, Nairobi.
Pay bill number is 891300. Then the account number is 10328, and it is an M-Changa account.
Gaza hapo kuna kitu walisema kungekuwa na chokorana mtu.
Naam, baada ya kisa hicho cha kusikitisha, lakini afueni ni kwamba tuko na picha za kitambo awali na za sasa, kumaanisha kwamba maisha yake Vincent yanaendelea kuboreka. Karibu tena Vincent. Tumeona pale kwenye kisa mengi yalitokea, lakini kabla kwako, labda kwanza kabisa ni wachachawize hawa wageni wangu wawili. Dan, kisa chake, hatma za misaada na michango.
Kisa cha kusikitisha, na Lofty Vincent ni mmoja tu ambao pengine ile hali ya kuokota hela ndio ilimfanya dunia ikamjua, ila kuna wengi tu wamesoma, ni watu waliokuwa wa maana, lakini wamepitia ya kupitia na wakaingia katika ugandamizo wa akili. Kwa lugha mkopo depression. Depression is real na inafanyika. Lakini mara nyingi sisi hurukia kuangalia kwamba huyu mtu alijaribu mwenyewe. Hatuangalii ni kitu gani kilichomfanya huyu mtu. Maanake watu wako na hali tofauti tofauti katika jamii na wanapata support tofauti tofauti. Na unapata kwamba wanapopitia mambo fulani, kuna watu kulingana na maumbile yao yanawafikisha mwisho, kikomo. Wanaona kwamba hakuna mbele, hakuna matumaini. Hivyo basi bila kupenda saa zingine wanaanza kuingia kwa uamuzi wao ili kupoteza ile hali wanaopitia, hali kama hizi za miadarati na vitu vingine tofauti. Lakini si kwamba wakipatiwa fursa hawatajiboresha na kufanya jambo la msingi, jambo la kimbolea.
Kazo, kisa cha Vin.
Kwanza pole sana mjukuu wangu.
Asante.
Haya yote yanaletwa na hali ya maisha.
Dan, mbona wacheka akimuita mjukuu wake?
Yaniangalia mimi na umri, lakini huu ni mjukuu wangu.
Nashindwa huyu Kadzo, yani hivi yeye nyanya huyu aweza kwa mjukuu kweli?
Anaweza.
Yani mtoto mdogo, mtoto mdogo, lakini ndo nakwambia kwangu waniona mtoto mdogo, lakini kibali cha niita nyanya, si
Mtoto labda, mwana wake.
Ni kweli.
ndio?
Mjukuu wako huyu, endelea Kazo, usijali.
Hali ya maisha ndio yafanya mtu kuenda mahali hakutarajia. Sasa katika hii hali yake alijiona ni kama hafai, akajifikisha mwisho ambapo Mungu hajamfikisha. Akauamua uamuzi wa kibinadamu na roho yake na akili yake kumwambia afanye. Kisha akafika alipofika. Ni hadithi hiyo aijua mwenyewe.
Naam.
Lakini sana sana sisi binadamu tunaambiwa ukiona mwenzako anteleza, mshike mkono.
Umsimamishe. Si hata niteleza kupenda, hata kama niteleza kupenda, lakini mshike mkono mwanzo, msimamishe, kisha mtie kofi, umwambie usirudie tena.
Umchape kofi haswa.
Na kama niteleza hakupenda, mwambie pole.
Naam.
Sasa ndo yale yaja, watu wengi twasema ni mwiba wa kufanya nini?
Kujitakia.
Sasa hatumpi hata pole, ndo yafikia huko. Lakini pale mwanzo tu alipopata kile kisa, akapata mtu akamshika mkono, hangefika huku.
Lakini Lofty, kisa chenyewe kinakwenda mpaka pale ambapo watu wanakuja wanajifanya wanasaidia mtu, wanatumia hii Safaricom Paybill, kumbe matapeli. Unajua wanadamu hawana wema, dunia mti mkavu
Usiukalie kiumbe.
kabisa. Ndio maana unapata mahali kama pale ambapo wanamfikisha yeye. Watu wanachanga hela kwa niaba ya mtu, lakini hawatampa ile hela yake yote.
Naam.
Lakini sijui, na hao ndio pengine jambo ambalo tutakana tulijadili hapa Lofty.
Labda utampa kidogo.
Je, huyu bwana kwa sababu ile hela ilichangwa kwa jina lake, anao uwezo wa kwenda mpaka Safaricom na kuuliza paybill ambayo ilitumika kwa jina langu mimi kama mchango, unless kutumika kwa jina lake. Je, wanaweza mwambia ni hela ngapi ilichangwa na nani aliyehusika kuzichukua hizo hela?
Santa. Wacha tumlete Vincent. Hebu tuelezee, mbali na kile kisa ambacho tumekiona, uliona watu wangapi haswa ambao ulikuwa unatarajia wawe hawakuwa, ama wachache tu wakafika katika kukusaidia? Maanake tumeanza kutafuta, ulifuatilia pesa zako zilikuwa ngapi, ziko wapi, kivipi zilitumika?
Kusema ukweli siwezi jua ni pesa ngapi ilichangwa. Sijui kabisa ilikuwa pesa ngapi kabisa total.
Je, Vincent, unajua ni pesa ngapi ziligharimu wewe kufanyiwa marekebisho katika ile rehabilitation center?
Yeah. Lakini kwa kunigharimia rehabilitation nilitumia 200,000.
200,000.
Na
Yeah, ilikuwa
Nani aliyelipa?
unajua zilikotoka?
Ni hao hao marafiki zako ama kuna mfadhili mwingine tofauti?
nadhani ni huo mfadhili, nadhani huo mfadhili alikuwa analipia. Sasa
Lakini zile zilizochangwa na marafiki zako
Hauna hesabu nazo.
sina hesabu na sijaziona.
huna hesabu nazo wala hujaziona.
Sasa ndio baada ya kutoka rehab, kwanza kabla utoke rehab kuna kitu inaitwa exit plan. Inafaa ukitoka unaenda kazi immediately. Ukitoka hivi unaingia kazi.
Usikae tu bwerere bure hivi, waweza rudi kule ulikokuwa.
Usikae bwerere hivi, waweza rudi, waweza rudi.
Relapse.
Relapse, inaitwa relapse. Sasa tulisikiza na huyu jamaa akitoka hapa hivi anaenda kufanya ataenda Kalimuru na on Monday anaenda St. Paul's, aenda mimi aanze kazi.
Wewe sasa ufanye kazi pale St Paul ya Limuru. Aha.
Sasa kuenda nikaenda nikapatisha kuna nyumba ilikuwa imelipwa ya mwezi moja. Nikaingia kwa hiyo nyumba. Nikauliza sasa kesho nafaa niingie kazini? Wakaniambia ngoja bado, ati finance inaongea na HR, HR inaongea na IT, IT inaongea sijui na nani. Kwa akili yangu wenyewe iliniambia hapa ni kama kuna karata. Nikanyamaza tu, nikangoja wiki moja, wiki ya pili, wiki ya tatu, wiki ya nne ndio nyumba yafungwa. Sina kazi. Nyumba sina.
Ukafanyaje?
Nikasema sasa hapa itabidi nimekaa na rafiki yangu. Kwa sababu sasa itakuwaje sasa? Nikamwomba rafiki yangu fulani yuaishi Isili. Tulisoma naye, tulikuwa soma naye kifaa tukiwa wachanga primary.
Naam.
Tukasoma na yeye pia tulikuwa high school, alikuwa ni kaa brother school.
Naam, Vincent, nimeona katika kile kisa kwamba pale unapokaa na rafiki yako Isli pale, pia yeye ako na watu wake, ako na mchumba wake, so mara akiingia inabidi pia wewe pengine utoke ufuate shughuli zingine.
Yeah. Kabisa, kabisa.
Ni matatizo ambayo labda yanaweza kukufanya ufikirie heri basi nirudi mtaani. Lakini haswa umefanya juhudi gani kuwafikia hawa rafiki zako ambao walikuwa wanafanya mchango?
Nimeongea na wale wale ambao wa high school, nikawaeleza shida yangu na nikawaambia kwa sasa yenyewe rafiki zangu, hata kama kazi imekosa, mi sikujua paybill ni pesa ngapi. Tafadhali fuatilieni nijue ni pesa ngapi ilitolewa, hata kama nitalipa nyumba 2,000, nikae, nifungue biashara kwa sababu inaonekana kazi imekuwa ngumu kupata. Nifungue biashara, nianze biashara kadogo tu. Hata kama ni kuuza manguo za wasichana na viatu, nianzie hapo. Saa zile kazi pengine bado juu saa hii kupata kazi na mambo ya election inaanza kusumbua.
Nitafuta.
Kwa sababu kila ofisi nikienda naambiwa, wacha hii election ipite, wacha hii election ipite.
Naam. Dan, hatusemi kwamba hapa kulikuwa na wizi, maana hatujui, pengine ni hesabu na uwazi ndo haukuwa, lakini kwa mtazamo wako, je, kuna ujanja katika hizi paybill?
Kabisa. Ile kukosa uwazi, hiyo ndo sasa utapeli unapokuja Lofty. Wewe unchanga hela kwa niaba yangu. Si uje uniambie zilitoka ngapi Lofty? Mbona wanificha, umtaki kuniambia? Kwa nini ungoja mimi nikufuate wewe? Alafu pia kuna yule jamaa mwingine pia, lakini wanadamu, lakini pia Lofty wana roho ngumu.
Naam.
Wewe umeokotewa 200,000 ukapewa, hakumpa hata ndururu huyu bwana. Yaani Wakenya lakini roho zao ziko vipi lakini? Yeah. So mtu alikuokotea 200,000 akakurudishia, hukutoa hata shilingi 2,000 ukampa. No. Sasa hii yote inaonyesha roho ya uabunwasi tulionayo hapa Kenya. Watu kujifanya saa nyingine na mashirika mengine kujifanya ni kama ambaye anataka kujitokeza na watu wengine, kwa sababu waliona sasa huyu bwana ankwenda kwenye runinga, ameletwa kwenye runinga. Hata na sisi tujitokeze tujifanye kama ambaye tunataka kumsaidia, ndio na sisi pia tuonekane, mashirika yetu yaonekane kwamba yanasaidia.
Naam. Labda mmoja pengine alitamani shirika lake ama yeye mwenyewe mwanasiasa.
Hasa shirika langu lasaidia watu.
Naam.
Lakini kiukweli ukifuatilia hakuna misaada, na ndio utapeli ulioko katika nchi yetu.
Naam. Kadzo, kuna ujanja katika kutumia paybill na michango hii?
Tena sana.
Wapi?
Kila mahali, hata matangani. Manake wewe waweza kuwa uko huku, wajua mazishi ni Jumamosi.
Naam.
Toeni michango.
1000 moja.
Kisha ukifika kule ambao hamkutoa ongezeeni.
Unaambua hakuna jeneza.
Ni utapeli si utapeli?
Ni utapeli.
Sasa yule ale mtibu huyu bwana, mimi simjui. Mwenyezi Mungu amrudishie. Lakini yule aliokotewa zile pesa akapewa 200,000.
Una kisasi naye wewe.
Jamani, kama yuaniona alifanya makosa. Hata afadhali angempa hata 1,000 tu mtoto wa wenyewe. Angempa tu.
Lakini Mungu atamlipa, Mungu atamlipa ule uaminifu.
Mimi si hukumu, manake mimi pia mwanadamu. Lakini nataka kuwaambia nyinyi, manake hata juzi tulipewa paybill hawa za wana siasa hawa. Kwamba tutoe siasa zaanza. Hatuonyeshi, maana nilituma shilingi 30 mimi. Si hatuonyeshi.
Naam. Hapo hapo tu nafikiri nitashirikisha washiriki wangu, lakini nimekuuliza katika mitandao ya kijamii mtazamaji, je, unahisi kuwa kuna uwazi katika michango na misaada inayofanyika hapa nchini Kenya? Ewe mwanaafrika Mashariki, popote ulipochangia, je, unahisi kwamba kuna uwazi katika michango na misaada inayofanywa hapa nchini Kenya? Cheza na Twitter @KTN News, @LoftyMatambo, hashtag ukipenda alama ya reli ni Kimasomaso. Naam. Kumetoka swala zuri kabisa hapa, lakini kabla ya kulichambua, maoni yenu kwanza kuhusiana na hili.
Kwa majina ni Omasete Abel. Ningempenda kumheko Bwana Vincent kwa kuwa na moyo mzuri kurudisha hiyo pesa. Najua wengine wetu hatungeweza kurudisha.
Kama wewe sio?
Wengine wetu. Unajua, kwa hii maneno ya paybill, wenye ndimi za kihenga walisema ya kwamba hakuna kizuri kisichokuwa na ubaya wake. As much as hii technology imekuja, tumeembrace vizuri sana, pia iko na madhara yake. Vile imekuja hivyo, hatufai kusahau hiyo the manual system, the manual way of doing things. Kwa mfano tukienda huko Ocha kuchangisha pesa, tuseme harambee mwanafunzi aende shule ama huyu amefiwa, wanataka kuzika huyo marehemu, huwezi itisha paybill. Watasema, "Oh, harambee kujeni." Huyu atasema mwenye anaendesha hiyo harambee atasema huyu ametoa 5, ametoa 2,000, ametoa 200, 100. Baada ya kuchanga hizo pesa yote, mweka hazina atapiga hesabu yake yote na ambie jamii, hii ndio pesa tumepata. Sasa hakuna hapo vile wizi itatokea. Juu nyinyi wote mnajua
Kwa hivyo paybill ndio imeleta shida.
paybill haijaleta shida. Point yangu ni kwamba as much that hii technology imekuja, we should not forget the manual system.
Naam. Aha.
Yeah.
Manual backup.
Yeah, manual backup.
Haya. Naam, naam binti.
Kwa majina naitwa Queen Don, jina mtaani. That was a good thing, as in, hiyo ni kilikuwa kitu poa sana ulifanya kurudisha pesa. Vile amesema wengi wetu I'll be tempted kuweka hiyo pesa.
So another thing, Dan amesema kuna depression. Actually ni kitu iko real. But kwa hii society yetu ya sahii ni kitu ijachukuliwa sana. Ukiambia mtu depression anakuambia, "Ah, wewe wacha ugonjwa za wazungu." Unaona? But in real sense depression hukuwa. There are few friends pia mimi nimeona like wamepitia hiyo kitu, and wengine are leading to many things. Not all of us are strong enough to control depression. And also another thing, pay bill, kitu tunaweza sema Nairobi imekuwa center ya conmen. So pay bill zimekuwa mingi. So vile amesema tu sahau the manual backup. Yeah.
Teremsha chini hapa. Naam.
Kwa majina naitwa Mary Gathoni. Uwizi na ulaguzi umekuwa kwa hali ya juu, sorry, kwa hali ya juu kwa sababu unapata hata kuna unaweza keti tu hivi upate umepata message ati kuna ile pesa yenye nilikutumia nilituma kwa wrong number, ati nitume kwa hii namba nyingine. Sasa iko kwa hali ya juu, wacha tuseme tu hivyo. Na naweza taka kumshukuru Vincent. Mi personally ningerudisha hiyo pesa, lakini pia nasema hivi, mi ningeregesha.
Wewe ungeregesha? Naam.
Na pia ina depend na
Hongera, hongera.
Hongera.
Tumpigie makofi jameni.
umelelewa vipi.
Maanake wengine mmesema hamgeregesha wengine.
Alafu pia mi ningeregesha.
Aha, wengi wao wangeregesha.
Ne.
Kitu nyingine ni hivi, pia ina depend umelelewa vipi, wazazi wako pia wamekulea vipi. Unaona kama mimi tulikuwa tumelelewa ile mamangu alikuwa anatuambia ukipata pesa hata chini usichukue, juu hata ujui nia ya yule mtu kuangusha ile pesa ilikuwa gani. Hata maybe ni mtu ako na ugonjwa, utachukua na upate ile ugonjwa ako nayo, unajua.
Naam.
So unafaa ndasemaje? Yaani usikuwe mtu ati unapata pesa unajiekea. Naweza muongera sana kwa kurudisha hiyo pesa.
Naam, na kuhusiana na michango
Kwa kuhusiana na michango, sasa alichukua ile pesa yote na akaenda, unaona?
akaenda.
Akishika ile mkebe hata hakuna. Hata wameonyesha visa vingi katika nini? Katika runinga kuhusu hiyo maneno ya kuibiwa pesa.
Runinga. Naam.
Na lakini si vizuri, utapeli inafaa kuisha.
Naam. Mpe mwenzako hapo chini karibu nawe tu. Naam. Aha.
Kwa majina ni Bajaji.
Kwa majina ni
Bajaji.
Bajaji.
Bajaji. Simama hebu Bajaji.
Bajaji, bajaji, pikipiki.
Kutokana na Kenya sasa matapeli wamejaa, wako kila mashimo yaani. Sijui Kenya tunaelekea wapi. Kama mwenzangu hapo Don, ningependa kukushukuru. Ingekuwa ni mimi nipate hela hizo, ningejiburudisha, niwasaidie wazazi, niwasaidie wazazi.
Napiga makofi.
Unajua tumelelewa mazingira tofauti, eh?
Naam.
Kama mimi personally tuseme mzazi wangu hajanilea vibaya, unaona eh? Lakini kwa tuseme maisha yetu ni ya chini, hatujielewi pale pale. Yaani nitachukua hizo hela nijisaidie, kama yule kamsaidia hiyo, hatujui ni mwanaume ama mwanamke yule. Hajampa hata 1000, eh? Yaani tunataka hizo shukrani kwenye Kenya yetu ya sasa.
Hivi simama tu kidogo mwanzo. Hivyo tokea Mwanza ama Dar?
Dar.
Dar. Maadili yakoje ukilinganisha na Kenya haswa kuhusiana na swala hili la michango na kusaidiana na uaminifu?
Hakuna nchi nzuri, yani matapeli wamejaa kila mahali, eh? Lakini pia Dar haina difference sana na Kenya. Yeah.
Aha. Tumalizie na nani mwisho? Aha. Naam.
Kwa majina naitwa Amin Ngala. Kwa maoni yangu, mimi ningetaka kumshukuru bingwa Don mwanzo kwa kuchukua zile pesa na kwa kielelezo cha Usamaria. Alafu kufuatia mambo ya paybill, mi naona yanatukuza kiteknolojia sana. Lakini swala muhimu la kuzingatia haswa ni kumhusisha yule mhusika mkuu anayechangiwa zile pesa kujua kila jambo ama kila pesa inayoingia katika mtandao, ndio iwe sawa
Kweli.
Hiyo sawa.
kabisa.
Sawa, asante sana Kadzo, mjukuu wako yule.
Naam.
Asanteni sana kwa kushiriki.
Twangala yule.
Na kabla ya kwenda pumzikoni, kuna hili swala limejitokeza pia. Tuliona Raila Odinga na muungano wake wa NASA ulitoa paybill.
Tulimuona pia Boniface Mwangi ambaye alikuwa anataka kuwa mbunge wa Starehe, alitoa paybill number. Tukamwona Mohamed Ali ambaye alikuwa sasa alipata kiti kile cha ubunge wa Nyali, Ekuru Aukot vile vile ambaye alitaka kuwa rais na anataka bado.
Mbunge wa Nyali.
Tumeona hizi paybill zikitumika, sijui zidhibitiwe vipi, mbali na kisa chake Don.
Shida ni hesabu haitolewi mwanangu.
Mwatarajia hesabu ya aina gani
Wananchi wakichanga, toa hesabu. Nafikiri mtu mmoja tu ambaye nimefuatilia, sijui hao wengine maanake sijawafuatilia. Boniface Mwangi alikuwa kwa anatoa hesabu kila wiki kwenye mtandao. Tumechanga hela kiasi hichi, bado tuko chini kiasi hichi, tunahitaji hela kiasi hichi, kwa hivyo tunaomba muendelee kutuchangia. Unaona? Lakini hii mambo ya watu kuchanga na uambii watu hela iliyotoka ni ngapi, mchanga na mchangiwa wana haki ya kujua hela imefika ngapi. Dona ana haki na wale marafiki zake wote pia waliochanga wana haki ya kujua, sio watu wawili waende wakaanzishe paybill kwa niaba ya mtu alafu wao ndo wanajifanya sasa wao ndio mameneja wa kuishikililia zile hela zote hizo pale. Hawaambii watu waliochanga, jamani, tulichanga ndugu yetu tukatoa labda ni hizo 200,000 tukampeleka rehabilitation, ama hazikutosha, mimi niliongeza zangu, ama zilitoka 500,000, hii 300,000 iliyobaki tuweza mfanyia nini huyu ndugu yetu tukampeleka katika kiwango chengine.
Naam.
Nafikiri haya ni masuala muhimu, masuala ya jamii, masuala ya uwazi, masuala ya maadili ambayo tunatakana hapa Kenya, ambao tuna tabia mbaya tuweze kuyabadilisha.
Kazo, umetaja Raila Odinga na NASA kwamba pia wako na paybill namba yao. Na je, watu kama hao tunafaa kuwapimaje? Maanake ni watu mashuhuri tofauti na watu wawili ambao rafiki zake Don. Hawa si tunajitupa tunachanga, ama lazima pia wakuelezee kile kinachofanyika?
Watu Lofty, lakini
Wale sitwaiona hiyo kazi wanaifanya, basi watuonyeshe ile pesa wanaoipokea.
Umeona nini wewe? Aha.
Wajua angalau mtie mtu moyo.
Naam.
Kuna rafiki yangu mmoja juzi alikuja akaniambia, kesho kazi utakula chips na kuku. Siku ya pili akagonga meza. Nikamuuliza nini? Timu moja tu. Sasa walikuwa nitapeliwa na SportPesa. Angalau yeye alikuja akaniambia SportPesa ilinifanya nini? Yule yuatafuta kura.
Naam.
hakutapeliwa, timu yake ilifungwa.
Timu yake ndio ilikosa.
Ehe, si ndio ni Muhindi.
Manake SportPesa watakwambia hao si matapeli.
Ehe. Muhindi alibeba. Sasa yule anatafuta pesa za kufanyia kampeni. Hapo hatukatai. Lakini tuonyeshe kweli katika area hii tumpata hii, sasa tunataka kufanya hivi tuendelee mbele. Wamtia moyo yule nanio, yule mtu anayetoa, hata kama kuna mwingine hajatoa, basi atakuwa na ule moyo wa kufanya nini? Wa kusema hata mimi nang'ang'ana mfanye nini?
Na ndivyo
Nitoe.
Ntoe.
na Lofty hiyo ndio iliweza kumwezesha Obama kwa mara ya kwanza kuchangisha hela nyingi sana.
Naam.
Maanake japokuwa mimi sikuwa Mwamerikani, lakini nilikuwa nikifuatilia, nilikuwa nikitumiwa email.
Na ulichanga?
Huko huwezi changa kama wewe si Mwamerikani. Unaona? Lakini nilikuwa nikifuatilia, natumiwa email, unaona, anakwambia tumefikisha hela hizi. Yaani kuna uwazi.
Hela ilikuwa inaonyesha.
Ilikuwa inaonyesha.
Kuna uwazi. Lakini hapa kwetu watu wanatoa paybill lakini hawasemi wampata hela ngapi.
Hawasemi.
Wachache ndio wanaosema wampata hela ngapi. Na hapo ndio chimbuko la ufisadi.
Na
Ha, chimbuko.
Maana ufisadi unakuja paka hivi. Sasa huyu mtu, hawa watu sitaki kuwa, lakini wajitokeze kama wanatuona wajitokeze.
Naam.
hawatajitokeza.
Walio register hiyo paybill kwa jina la Don, unaona?
Hawatajitokeza.
Hao watu sasa, yule ukamchukua yule bwana ukamfanya MCA.
Hasara.
Naam.
Umtoe hapo umpeleke awe mbunge, ama umtoe hapo umpeleke kwa kampuni. Sasa ndio hapo hapo inaanzia hivyo hivyo.
Na kwa shida zaidi.
Usifikirie ati mtu akiwa hawezi kuweza kusimamia hela ndogo ambayo si yake, hata ukampatia nafasi ya kusimamia hela kubwa, bado tabia itakuwa ni ile ile.
Naam, shukran Dani. Mtazamaji, aha, hoja ishapenya. Kuna haki, kuna utapeli wa anayechanga na anayechangiwa. Tutajadili zaidi na namna gani Don amesonga mbele na maisha hata baada ya kisa chake. Usiende mbali, twameza mate kidogo kwenye Kimasomaso.